Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuongeza ufanisi wa uwajibikaji unaozingatia sheria na maadili ya utumishi, watumishi wa umma wametakiwa kufanya kazi kwa weledi na kutoa huduma bora kwa wananchi ili kuweza kupunguza changamoto za malalamiko kwa kukosekana huduma stahiki. Ameyasema hayo msaidizi mafunzo mafupi Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA Hassan Juma Isa wakati akifunga mafunzo elekezi kwa watumishi wa serikali Tunguu Zanzibar. Amesema kumekuwa na malalamiko mengi kwa watumishi kutofanya kazi kwa maadili ya kiutumishi, hivyo kupata mafunzo hayo yatasaidia kuleta mabadiliko ya utendaji kazi katika taasisi zao na serikali katika kutoa huduma bora kwa wananchi.
Changamoto kubwa ambayo serikali yetu inapambana nayo katika taasisi za umma ni malalamiko kutoka kwetu sisi watumishi wa umma. Kwa hiyo tuyatumieni mafunzo haya japo kuwa ya siku chache, at least tukapeleke mabadiliko kwenye taasisi za umma. Tukipeleka mabadiliko kwenye taasisi za umma, maana tutapunguza malalamiko. Tukipunguza malalamiko kutoka kwa wananchi dhidi ya serikali, maana tutakuwa tumeisaidia serikali katika kuwahudumia nani? Wananchi. Kwa tujitahidini sana. Lakini cha pili, tujitahidini sana wafanyakazi katika taasisi za umma kufanya kazi kwa mashirikiano. Sisi wapya tunawakuta wakongwe. Hawa wakongwe tusiwaletee dharau katika taasisi za umma. Licha ya kwamba miongoni mwetu tunajiona tumesoma sana, na inawezekana kweli tumesoma sana, tunaowakuta inawezekana hawajasoma sana, lakini wao wana experience katika hizo taasisi ambazo tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo tujitahidini sana kushirikiana nao. Pale ambapo tunahisi tunaweza kujifunza kwao, tujifunze kwao. Lakini tunapohisi kwamba wao hawatendi sahihi, tuwaelekezeni kwa lugha nzuri. Tusianze kutengeneza magepu baina ya wao ambao tumewakuta na sisi ambao tunaingia. Kwa hiyo kama watumishi wapya, tukatengenezeni mashirikiano, tusiwe sehemu ya migogoro. Lakini pia kuwaeleza mambo ya msingi ambayo yameweza kwenye kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014, ambazo hizi ndizo ambazo zinaeleza mambo ya msingi ambayo kama watumishi tunatakiwa tufanye na yepi tunatakiwa tusiyafanye. Kwa hiyo imani yetu, mafunzo haya japo yalikuwa ya muda mchache, ya siku chache, yametuongezea kitu ambacho kitatusaidia katika kutenda kazi zetu za kila siku. Lakini pia tumeeleweshana hapa kwamba kama watumishi wa umma tunatakiwa tufahamu kwamba tuna dhima kubwa. Hatukuajiriwa kwenye nafasi ambayo tumeajiriwa kwa bahati mbaya. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imetuajiri na imetuamini kwenye hizo nafasi. Lengo kubwa ni kuweza kutoa huduma katika viwango ambavyo wananchi vitawaridhisha. Manake nini? Tukatoeni utumishi wetu au tukatoeni huduma katika taasisi zetu za umma ili kuweza kupunguza malalamiko.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo wameiomba serikali kupatiwa mafunzo hayo kabla ya kuanza kazi.
Yetu kuweza kuliratibu hili jambo, kulisimamia la mafunzo. Vile vile tuwape shukrani za dhati walimu wetu kwa elimu waliotupa, na imani mimi kama ni elimu ya kawaida ingechukua ni zaidi ya miezi miwili mitatu, lakini kwa ile sisi sote ni wakubwa na tushasoma sana, tumepewa maelekezo. Lakini haya maelekezo imani yangu kwamba tuyachukue tukafanyie kazi ili kuweze kuleta ufanisi katika shughuli zetu za kila siku.
Ningependa kuiomba serikali kuhusiana na haya mafunzo, ni bora tupewe before ya kuanza kazi, kwa sababu kwa mujibu wa haya mafunzo tuliosoma tutajikuta hakuna aliyekuwa hajakosea, na kama sheria inavyosema. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi, tunapopata tu hizi nafasi za kazi moja kwa moja tuletwe hapa kwanza.
Nami niseme kwamba nashukuru sana kwa mafunzo haya, kwa wakufunzi wetu ambao wameweza kutufundisha siku ya leo. Lakini niseme kwamba sisi ambao tumepewa elimu hii tuwe mabalozi kwa kwenda kuwapa wengine, ili maanake ule utumishi au kazi zetu ziende kwa ufanisi ambao wenye kutakiwa.
Shukrani za dhati ziende kwa walimu kwa kutupa mafunzo. Tunashukuru sana ikiwa kama ni wanafunzi.
Mafunzo hayo ni ya kisheria ambayo huwawezesha watumishi wa serikali kujua kanuni na sheria za utumishi pamoja na kuweza kupata ithibati ya kuwa mtumishi rasmi wa serikali. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
ZenjTV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.